Mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Busia kunradhi, ambapo kiti cha ugavana kaunti ya Busia kimevutia wagombea saba. Katika safari ya saba hao wameidhinishwa na tume ya IEBC. Mwanahabari wetu Robert Malala na mengi kwenye hiyo taarifa.
Kaunti ya Busia ina waniaji saba kiti cha ugavana, ambapo wanne kati yao wakiwemo Dr. Paul Otuoma, Moses Mlomi, John Sakwa Bunyasi na Daniel Mogoria wameidhinishwa na IEBC, huku kila mmoja akiweka wazi manifesto yake. Akiongea na waandishi wa habari katika afisi kuu ya IEBC mjini Busia punde tu baada ya kupewa idhini, mwaniaji wa kiti hicho kupitia kwa chama cha ODM Dr. Paul Nyongesa Otuoma amesema kwa nia yake ni kuimarisha sekta ya afya ambayo kwa sasa imedorora.
Katika manifesto yetu tunataka tu synchronize na ile ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ikikuja kwa social fund ile ambayo yeye atakuwa anapeana shilingi 6,000 kwa jamii ambazo zijiwezi na pia wale wamama ambao wamefiwa wana shida, na mimi nitahakikisha kwamba napeana bursary ya school fees kwa hizo jamii. Ya pili pia akipeana ile Baba Care ambayo itapeana ile ambayo tulikuwa tunazungumzia mambo ya universal health care ambayo sasa ameiweka kwa manifesto yake kama Baba Care. Jukumu letu hapa kama serikali ya ugatuzi itakuwa kuhakikisha kwamba madawa ziko kwa hospitali, na itafanyika hilo jambo. Najua kuna rasilimali ya kutosha.
Naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mlomi, ambaye anawania kiti hicho kupitia kwa tiketi ya chama cha DAP-K, amesema kwa amenuia kuboresha idara ya ukusanyaji ushuru mbali na kuondoa kaunti ya Busia kwenye ramani ya kaunti maskini zaidi nchini.
Tutaangalia ile ambayo inaitwa CIDP yetu. CIDP yetu imeangazia, in fact CIDP ya Busia inaendelea saa hii, imerecognize mambo ya poverty levels. Ni ndio sababu kuna mipangilio imeanzishwa, lakini inataka iwekwe maanani. For example, nimezungumzia mambo ya kilimo. Kwa CIDP yetu tumeshajua kwamba mkulima anataka usaidizi.
Aidha, mbunge wa sasa wa Nambale John Sakwa Bunyasi, ambaye anakimezea mate kiti cha ugavana Busia kwa chama cha ANC, amesema kwa njia pekee ya kuboresha kaunti hiyo ni kufufua uchumi.
Anasema kitu ya kwanza kabisa is to stabilize the finances and the economy of the county, kuleta balance kati ya matumishi na mapato ambayo county inapata, na county inazipata kutokana na kodi zao na pia kutokana kwa serikali. La pili ambalo ni la muhimu sana ni kwamba lazima tuwe na strategic plan. Najua kuna yale ambayo counties hutengeneza the fiscal strategy paper, lakini ningependa kuangalia 3 critical years away from the requirements za serikali, tuzungumzane through public participation, tusikizane what are the real priorities of Busia.
Daniel Mogoria, ambaye alikuwa afisa mkuu elimu katika serikali ya kaunti ya Busia, anawania kiti hicho kwa tiketi ya National Agenda Party of Kenya na kusisitiza kuwa atawekeza pakubwa katika sekta ya elimu.
Bursaries kwa wanafunzi ama watoto wa Busia County inapewana kwa wakati inayofaa, kuhakikisha kwamba walimu wa chekechea wafundishi wanafunzi kuzidi 50, na pia kuhakikisha mji yetu wa Busia imeng'aa, hasa kabisa tukiangalia barabara yetu kuu, bus park yetu, na pia kuangalia kwamba tumepanda hata miti na maua kung'arisha hii mji.
Waniaji watatu ambao bado wanasubiriwa kuwasilisha makaratasi yao kwa IEBC Busia ni Michael Olo, John Juma na Norman Wandera. Ni rasmi kuwa mbio za kumtafuta atakayemrithi Gavana Sospeter Ojaamong zimeng'oa nanga. Sasa kila mwaniaji katika kiti cha ugavana kaunti ya Busia akiweka wazi manifesto yake. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala pale amejifunga kibwebwe kuona kwamba tunapata jinsi hali inavyokwenda. Ni joto la kisiasa, kila mmoja akivuta kamba upande wake na kuhakikisha kwamba angalau tume ya IEBC inamuidhinisha ili kuafiki ndoto alionayo.